Jambo jambo, shalom shalom, watu wa Mungu, shalom. Mimi jina langu ni Marie na leo nimeleta message ambayo Mungu anipatia. Kabla sijaanza ningependa niombe. Bwana wa mabwana Yesu, nakushukuru kwa maana we ni mwema, we ni mtakatifu. Hakuna kama wewe, we ni Mungu mwenye nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu, uhimidiwe milele. Bwana wa mabwana Yesu Kristo Mfalme, angalia nimeleta tena ujumbe wako kwa watoto wako Bwana. Naomba ufungue akili zao Bwana, uongee nao, gusa mioyo yao, uongee nao, wapate kuelewa mambo ambayo uko unasema nao. Asante Yesu kwa maana utasema nao. Ninakemea kila nguvu ya giza yote itakuja kupigana na neno hili ambalo utaenda kusema na watoto wako, katika jina lako Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani. Amen. Watoto wa Mungu, nilikuwa kwa maombi na hii ndo Mungu anipatia nikuje kuambia. As nilikuwa kwa maombi, Mungu aniambia niwaambie Wakristo kwamba uchumi utashuka chini duniani kote, uchumi utashuka, pia njaa itaenea ulimwenguni kote, njaa ita affect dunia. Sijui ku affect ni nini kwa Kiswahili, but njaa ita affect dunia. Pia anasema mateso ya kanisa inakuja kwa kanisa nzima. Mateso ya kanisa inakuja kwa ulimwengu. So alisema kwa Kristo ambao hawajasimama sahihi itakuwa nguvu kwao kusimama siku ambazo zinakuja, kwa maana mateso ya kanisa inakuja na itakuwa iko nguvu sana. So itakuwa tough, mateso ya kanisa itakuwa iko really tough kwa hao Wakristo ambao hawajasimama, itakuwa nguvu kwao kusimama. So ndugu mpendwa, we ambaye hujasimama, anza kutafuta Mungu saa hii. Asante sana, umenisikiliza. Shalom.